Sasa yule wa TBS anasema hii ni crude ilipiwe 10%. TBS anasema hapana, hii ilipiwe 25%.
Meli mbili za mafuta ghafi ya kula za kwama bandarini, TRA wasema wahusika wanadaiwa kodi.
Lakini bahati nzuri tu msaada kwanza mmeuona ni mkubwa, ni nusu ya safari yangu, ni nusu ya safari yangu.
Mzee Majuto ahamishiwa Muhimbili kwa matibabu zaidi, Azam Media yamshika mkono. Na meli mbili za mafuta ghafi ya kula zimekwama kwa takribani wiki mbili sasa katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na mvutano unadaiwa kusababishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, mkemia mkuu wa serikali pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Taarifa hiyo imetolewa leo mjini Dodoma na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda na Biashara ikizitaka mamlaka hizo kutafuta mwafaka kutokana na baadhi kusema kuwa mafuta yaliyopo kwenye meli hizo yanafaa kwa matumizi ya binadamu, huku wengine wakiatilia shaka mafuta hayo. Allen Silveri kutoka Dodoma anatuarifu.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati hiyo Sadiki Muradi, meli hizo zimekaa takribani wiki mbili huku zikiwa na mzigo hadi sasa, ambapo amebainisha kuwa mafuta ya kula yameanza kupanda bei kutokana na akiba ya mafuta ambayo hayajachakatwa yaliyopo nchini ikiwa imeanza kutumika, ambapo viwanda vipo hatarini kukosa malighafi.
Hivi kuna mawasiliano gani kati ya TBS na TRA kuhakikisha kwamba mizigo ile ambayo nyinyi wenyewe mmeikagua na mnasema mzigo huu ni crude oil, TRA anasema ni semi refined. Sasa hapa nchi tunaipeleka wapi? Na sasa hivi mafuta ya kula yameanza kupanda bei. Mafuta yameanza kupanda bei kwa sababu ile crude iliyopo ndani watu wameshaanza kuitumia, viwanda vitakuwa havina malighafi tena ya crude. Lakini bunge limepitisha kwamba crude oil itatozwa 10% na semi refined 25%. Sasa yule wa TBS anasema hii ni crude ilipiwe 10%. TBS anasema hapana, hii ilipiwe 25%. Sasa hapa kuna tatizo hapa.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya amezitaka mamlaka husika kuhakikisha wanatoa maelezo kwa njia ya maandishi kuanzia sasa ili kujua chanzo cha meli hizo kuzuiliwa bandarini hapo.
Kwa sababu bajeti yetu haiko mbali. Kwa hiyo naamini pia waheshimiwa wabunge watapata nafasi ya kuchangia kupitia bajeti yetu. Na yani mimi binafsi ndo nimekuwa confused kuliko hata wote, kwa sababu kitu kimetokea hivyo, lakini kimsingi yote ni mambo muhimu na yanatuhusu.
Aidha, naibu waziri Manyanya akatumia nafasi hiyo kusisitiza ushirikiano baina ya taasisi moja na nyingine ili kutatua changamoto zinazojitokeza. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Kuhusiana na taarifa ya kukwama kwa meli hizo, mkurugenzi wa elimu na huduma za walipa kodi wa mamlaka ya mapato nchini TRA Richard Kayombo ameiambia Azam News kuwa wamiliki wa mafuta hayo wanadaiwa kodi. Kayombo amesema kiwango walichoambiwa wamiliki wa mafuta hayo ghafi ya kula kulipia ndicho kinachostahili kulingana na mafuta yaliyozuiliwa bandarini.
Na naibu wake.
Yangu ipo tayari muda wote kushirikiana na nyinyi katika masuala yote yenye manufaa kwa taifa letu. Ninawaomba wadau wote.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake nchini kutambua kuwa wanao wajibu mkubwa kama walezi ili kuleta ustawi wa taifa. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa tuzo za mwanamke wa mfano. Taarifa ya Florian Kaijage inafafanua zaidi.
Ukumbi wa PTA Sabasaba Dar es Salaam.
Wanawake wa rika mbalimbali wanakusanyika hapa kwa shughuli moja, utoaji tuzo za mwanamke wa mfano ambazo zinatambua mchango wa wanawake kwa jamii ya Tanzania na hata nje ya nchi. Makamu wa Rais anatumia fursa hii kuwapa neno wanawake juu ya majukumu makubwa walionayo.
Sisi ndiyo walimu wa kusomesha maadili watoto wetu. Tafiti zimebainisha kuwa mwalimu wa kwanza kwenye maisha ni mama, ndiye anayefundisha mtu jinsi ya kujua kujifundisha. Hivyo tusidharau nafasi zetu, tujijue kwamba sisi ni wanawake na tufanye kazi kama wanawake.
Mapema baadhi ya waliotuzwa, Mama Fatuma Karume ambaye ni mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume na Mama Frida Chale aliyetambuliwa hadi nchini Namibia wameeleza uzoefu wao.
64 kati ya hapo, kama alivyosema mama zangu hawa, na mimi nikawa na wenzangu nyuma yangu, tukasema lazima wanawake tupige kura tuonekane. Ikapelekwa hadithi hii Lancaster House Uingereza, wakaikubali, wakasema wanawake lazima wapige kura. Kwa hivyo hiyo ndio chachu iliyotokea Zanzibar, wanawake wote kupata nafasi za kupiga kura, wakaingia katika madaraka.
Nalifanya huko Zambia na Angola kwenye kempu nikifundisha wakina mama na watoto. Vyakula vya kwao kule kwenye kempu vilikuwa vinatoka katika nchi za marafiki. Ilikuwa ni lazima nitizame namna ya kuweza kuvirutubisha viweze kuleta afya kwa watoto.
Zaidi ya wanawake 20 wakiwemo wake wa viongozi wa kitaifa kama vile marais wamepata tuzo za mwanamke wa mfano zilizoandaliwa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Florian Kaijage, Azam News.
Serikali imesisitiza kuwa itaendeleza ushirikiano na asasi za kiraia hasa zilizo kwenye mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa kuwa baadhi yao zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya nchi. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Joseph Kakunda akimwakilisha waziri wake Selemani Jafo kwenye maadhimisho ya siku ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Jamali Hashim ana taarifa zaidi.
Maadhimisho ya tano ya siku ya watetezi wa haki za binadamu. Mgeni rasmi ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo, aliyewakilishwa na naibu wake Joseph Kakunda.
Wizara yangu ipo tayari muda wote kushirikiana na nyinyi katika masuala yote yenye manufaa kwa taifa letu. Ninawaomba wadau wote msisite kuwasiliana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa wakati wowote mnapopata vikwazo vinavyokwamisha utekelezaji wa majukumu ya AZAKI kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Shughuli hii imewakutanisha wadau mbalimbali wa kutetea haki za binadamu.
Unaweza ukaenda sehemu kukutana na baadhi ya vikwazo huko vya kufika baadhi ya maeneo, maeneo mengine hayafikiki rahisi. Kuta viongozi baadhi ya viongozi wanaweka muda mwingine vikwazo tu sometimes.
Katika maadhimisho haya, mtandao wa kutetea haki za binadamu uliweza kuwakabidhi tuzo za heshima baadhi ya watu ambao waliweza kuweka juhudi zao katika kutetea haki za binadamu, akiwemo mke wa Gwanda, Anna Pinoni, alipokea tuzo hiyo kwa niaba ya mume wake ambaye mpaka sasa hajulikani alipo. Wengine waliopewa tuzo hizo ni rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika Fatuma Karume na mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa Tanzania Abdul Nondo, pamoja na mke wa aliyekuwa mwanasiasa maarufu Mtikila. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mwili wa aliyekuwa mkuu wa mkoa mstaafu Abbas Kandoro umeagwa jijini Dar es Salaam na kusafirishwa kuelekea mkoani Iringa kwa ajili ya maziko yatakayofanyika Jumapili kijijini Ihemi. Mtoto wa marehemu Hussein Abbas Kandoro amesema taratibu zote za mazishi zimekamilika na baba yake atazikwa kesho katika eneo lililopo katika kijiji alichozaliwa, huku baadhi ya watu wakizungumzia namna walivyomfahamu marehemu.
Nilimuuliza kwanza mama yangu jana kwamba mzee pengine alikuwa Alikuwa ameacha usia gani, akatueleza kwamba alipenda yeye azikwe kwenye shamba lake moja la miti liko kijijini kwake, liko Iringa, kijijini kwake Iringa. Kwa hiyo tukaamua kwamba kufuata usia wa marehemu na kwamba tutamzika tarehe kesho tarehe 29 saa 10 jioni pale kijiji cha Ihemi ambako yeye mwenyewe alitaka kuzikwa, na kwamba taratibu ni kwamba tutakuwa na msiba pale nyumbani Mbweni, nyumbani kwake mpaka saa 11 jioni ambapo tutaondoka kwa ajili ya safari ya kwenda Iringa kwa ajili ya kumstiri mpendwa wetu.
Kwanza mashuhuri na mtu maarufu katika mji huu na katika nchi nzima ya Tanzania. Lakini pia tumeshuhudia mambo yake mema aliyofanya katika upande wa serikali, katika upande wa kijamii na hata katika upande wa kidini. Tumeshirikiana naye sana kwa muda mrefu, na ni mtu alikuwa na tabia nzuri na mtu mwenye maadili.
Kwanza niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Abbas Kandoro alipokuja kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi nilikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa kifupi nilimpokea. Baada ya kufika hapa tulifanya naye kazi kwa karibu sana. Lazima nikiri, katika watu ambao nilifanya nao kazi, mimi nikiwa meya, ikiwa mkuu wa mkoa, tulishirikiana kwa karibu sana. Alikuwa mtu mwelewa.
Wanafunzi wanane wa shule za sekondari tofauti hapa nchini wamekabidhiwa tuzo za sanaa na fedha taslimu kutoka katika Baraza la Sanaa nchini kutokana na kufanya vyema katika masomo ya sanaa katika mitihani yao iliyofanyika mwaka jana. Tamasha na makabidhiano hayo yamefanyika katika ukumbi wa Basata jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo mwigizaji bora wa mwaka 2018 wa tuzo za sinema zetu zilizoandaliwa na Azam TV. Mbali na shughuli hiyo, wanafunzi waliohudhuria katika hafla hiyo walionyesha ubunifu wao katika fani za mavazi pamoja na sanaa za maonesho.
Tuzo hizi zina maana ya kwamba tunawajengea motisha, sio kwao tu, pia kwa wanafunzi ambao bado wanasoma. Ni muhimu sana kujua kwamba sanaa katika nchi nyingine ni chanzo kikubwa sana cha pato la nchi. Kwa mfano, nikupe mfano, Uingereza mwaka 2015 kwenye eneo la muziki tu ulichangia paundi bilioni 4.1.
Na bado naendelea kuwa nami katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mroto, nitarudi.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Naitwa Rose Mrutu. Serikali imesema inachukua jukumu la kumtibia msanii maarufu wa vichekesho nchini Amri Athmani maarufu kama King Majuto au Mzee Majuto, ikiwemo mipango ya kumsafirisha kwa matibabu zaidi nchini India. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe katika siku ambayo makampuni ya Said Salim Bakhresa SSB ikiwa ni pamoja na Azam Media Limited wametoa mchango wa shilingi milioni 5 za kumsaidia msanii huyo mwenye umri wa miaka 70 na ambaye leo mchana alihamishiwa kwenye hospitali ya Muhimbili kutoka hospitali ya Tumaini hapa Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Hapa ni katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo Waziri Dr. Mwakyembe akiwa hapa amesisitiza msimamo wa serikali juu ya haki za wasanii nchini.
Mfano tumepigia mmiliki wa hii salt chumvi nini, tumepigia, amesema nimekusikia mheshimiwa, sasa tunamsummon Dodoma aje. Tutampa muda. Asipokuja sisi serikali nitampelekea polisi. Unajua lazima nielewe tuliingia mkataba wa aina gani. Tuangalie. Hii sio nchi ya manamba, ni nchi ya watu wenye haki.
Wakati serikali imeanza juhudi za kumpeleka Mzee Majuto nchini India kwa matibabu, mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Group Tido Mhando anasema na wao wameguswa kusaidia sehemu ya matibabu hayo, jambo ambalo limepokewa kwa furaha na Mzee Majuto.
Bakhresa wako tayari kuwa na wewe kwa wakati wote katika shughuli nyingine zote. Tumezungumza na Mheshimiwa Waziri kwamba tunaweza kutegemea wakati wote kutoa msaada unaostahili. Asante sana. Asante.
Azam ni kwangu. Nashukuru sana kwa msaada wenu. Unajua unapoomba msaada basi wategemea kupata.
Kufuatia Mzee Majuto kuhamishiwa hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili, mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura na ajali hospitalini hapo akazungumzia taratibu za matibabu ya msanii huyo.
Kwa sasa tunafanya uchunguzi. Viongozi wetu wapo kwenye taratibu zingine ambazo wanafanya maandalizi huko. Tukishamaliza uchunguzi wetu hapa ripoti, alafu mengine yataendelea. Kwa sasa alikuwa na maumivu, sasa hivi yuko vizuri. Tunaendelea kumfanya kwanza awe stable. Akishakuwa stable, yale mengine yote ya kiafya ndio yataendelea baadaye.
Majuto ni miongoni mwa watu ambao wamechagiza katika kutoa elimu kwa njia ya sanaa kwa muda mrefu ndani ya taifa. Mchango wake ni wa dhahabu katika taifa letu. Kwa hiyo kujua hali yake na kujua anavyoenenda na kipindi hiki ambacho ameugua, kwa kweli sisi wote ambao tunajua mchango wa thamani ya mchango wake, ni vyema tumefika kuja kujua hali yake na hatima ya matibabu yake kwa hapo baadaye.
Amri Athman maarufu kama King Majuto kwa siku za hivi karibuni amekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali, jambo ambalo limefanya hivi sasa kuwekwe msukumo zaidi wa vipimo vyake ili apatiwe matibabu yanayostahili kulingana na anachoumwa.
Naam, na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, ambapo leo tuko na Jamali Hashim Jabali. Habari za jioni.
Habari za wakati huu ni nzuri kabisa, nami namshukuru Mungu sana mpaka wakati huu, isipokuwa tu mvua zimeanza kupungua katika baadhi ya maeneo mengi hapa nchini, na sherehe sasa hivi zimeanza kufanyika wakati wa mchana na maeneo mengi tu watu wameanza kufurahia hali, lakini cha kushangaza ni kwamba wakazi wa mabondeni wameanza kurudi katika makazi yao kufuatia upungufu wa mvua ambao uko hivi sasa. Lakini mvua hizi ukumbuke zimeleta athari kwa takribani wiki mbili zilizopita, ila tunaendelea kusisitiza wakazi wa maeneo mbalimbali kufuatilia utabiri wa hali ya hewa ili kujua maeneo yao hali ikoje. Na sasa tuangalie utabiri wenyewe Rose kwa saa 24 ukoje. Naam, barabara kabisa. Na sasa ni wasaa wa kujua eneo lako hali ikoje ili kuweza kupanga mipango yako ya kimaendeleo na mambo mengine kwenda murwa kabisa. Usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo haya yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Hali hii vile vile tukitarajia katika baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, katika mji wa Kigoma na hali kadhalika Tabora. Nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo.
Na maeneo mengine yaliyobakia hasa nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya katikati mwa nchi yetu na pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa wasafiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia hali kadhalika katika mji wa Tanga kwa ndugu zangu wagosi wa kaya, Wazigua pamoja na Wabondei, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo. Hali vile vile tukitarajia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, isipokuwa katika mji wa Mwanza pale tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo yote ya ziwa Victoria hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi. Tabora na Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zombatana na ngurumo za radi, wakati maeneo mengine yaliyobakia hadi pale katika makao makuu ya nchi yetu Dodoma patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Mji kasoro bahari Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Maeneo mengine yatakuwa na hali ya ukavu. Katavi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zambatana na ngurumo za radi, wakati Lindi tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia hapa katika mji wa Mtwara, ndugu zangu wa Makonde, wakulima wa korosho pamoja na karanga, tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Tunasisitiza kwamba muendelee kufuatilia utabiri wa hali ya hewa ili kufahamu eneo lako hali ikoje, kuepuka madhara ambayo yametokea hivi karibuni katika maeneo mengi. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamali Hashim, alamsiki. Weekend njema.
Namna sasa, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, tupate kwa muktasari yale tuliyokuandalia usiku huu.
Sasa yule wa TBS anasema hii ni crude ilipiwe 10%. TBS anasema hapana, hii ilipiwe 25%.
Meli mbili za mafuta ghafi ya kula za kwama bandarini, TRA yasema wahusika wanadaiwa kodi.
Lakini bahati nzuri tu msaada kwanza mmeuona ni mkubwa, ni nusu ya safari yangu, ni nusu ya safari yangu.
Mzee Majuto ahamishiwa Muhimbili kwa matibabu zaidi, Azam Media yamshika mkono. Naam, nakushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa pamoja nami katika habari weekend usiku huu. Nikutakie tu usiku mwema kwa niaba ya wote, kwaherini.